Serikali imesema inafanya jitihada ikiwemo kufuta baadhi ya tozo kwa zao la kahawa nchini ili kuongeza uzalishaji wa zao hilo kwa manufaa yao na uchumi wa taifa. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba katika mkutano wa 8 wa wadau wa kahawa unaofanyika mjini Morogoro. Mwandishi wetu Monica Liampawe ana taarifa kamili.
Zao la kahawa ni miongoni mwa mazao matatu muhimu yanayoliingizia taifa mapato. La kwanza likiwa ni tumbaku, likifuatiwa na korosho. Awali zao la kahawa lilikuwa la pili, lakini limeshuka kutokana na sababu mbalimbali kama anavyobainisha Waziri Charles Tizeba.
Kwamba kahawa inayouzwa kwenye mfumo rasmi hapa nchini, yani masoko na mfumo mingine iliyopo, sio 100% ya kahawa inayozalishwa hapa nchini. Wamo humu watu wanaofanya hayo pia humu humu ndani, ambao badala ya kwenda kwenye mfumo rasmi wanachepusha. Uchepushaji huo makadirio yake yanafika mpaka 30% ya kahawa inayozalishwa hapa nchini.
Dr. Tizeba pia akazungumzia suala la miche ya kahawa ambapo iliyopo sasa tija yake imeshuka na haiwezi kuvumilia visumbufu.
Makubaliano kwamba ile miche milioni 10 msipange kuikamilisha kwa miaka 6-7, kwa sababu kwa kufanya hivyo muda ukiwa mrefu sana katika kubadili variety, hasa wale wadudu wanaosumbua variety za sasa, by the time mnakamilisha wanaweza kuwa wamesha, unajua wadudu wanabadilika, wanafuata na wao mazingira mapya ili waweze kusurvive. Harakisheni hili jambo.
Kaimu mkurugenzi wa bodi ya kahawa Tanzania Primus Kimaryo amesema uzalishaji wa zao hili unakabiliwa na changamoto mbalimbali, huku mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya kahawa nchini Amir Hamza akitoa pongezi kwa serikali kuwajali wafanyabiashara wa kahawa.
Kupungua kwa eneo la uzalishaji wa kahawa hususan kahawa ya Arabica, upungufu wa maji kwa ajili ya umwagiliaji na uzalishaji wa kahawa.
Ni matumaini kwamba sasa zao la kahawa litapata nguvu, na hasa sisi wafanyabiashara upande wa viwanda tutaweza kushindana na wenzetu wa nchi za nje. Kwenye viwanda tuliokuwa tunazalisha kahawa ambayo ilikuwa tayari ni value added, ikienda nchi za nje, unaposhindana na nchi nyingi, kahawa inayotoka nchi nyingine ulikuwa.
Ni Monica Liampa, TBC,